Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe cha rangi nyekundu, lakini usisahau vile vile kubonyeza kikengele ili kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Na leo tunaenda kupika mkate mtamu kabisa wa maziwa ambao hauhitaji kukanda unga wala hauhitaji mayai. Ni mkate simple sana, mtamu, laini na mahitaji yake ni rahisi kwa kila familia. Utahitaji unga vikombe 3.5. Unga vikombe 3.5 utaweka katika chekecheo lako na utaendelea kuchekecha. Kwa hiyo kwa hapa nimeanza kwanza kuweka vikombe 2, kisha naongeza kingine 1.5. Kwa hiyo jumla vinakuwa 3.5. Kwa grams ni sawa na grams 437. Utachekecha unga wako kuondoa uchafu uchafu, lakini kuruhusu hewa kuingia. Kisha utaongeza kijiko kimoja cha chumvi, chini kijiko cha chai. Utaongeza sukari vijiko 2 vya chakula na hamira vijiko 3 vya chai. Ukisha viweka, na ukiwa unaweka utaviweka kwa pembeni pembeni, ingawa sio lazima sana, ila jitahidi hamira visichanganyikane na chumvi. Kisha utaanza kuchanganya. Utachanganya mchanganyiko wako, uhakikishe mahitaji yote uliyoweka yamechanganyikana vizuri. Kisha utaongeza maziwa ya mgando nusu kikombe cha chai na maziwa fresh ya vuguvugu kikombe kimoja. Alafu utaendelea kuchanganya. Nimesema mkate huu hauhitaji kukanda. Ukijisikia kukanda unaweza kukanda, lakini kwa uhitaji kukanda kwa jinsi ninavyoonyesha. Utachanganya mchanganyiko wako kama unauma, kama una kijiko chochote, una mwiko au hata kama una mkono tu kawaida, utaendelea kuchanganya. Kisha utaongeza siagi au Blue Band yoyote ambayo imeyeyuka, umepasha ikawa laini, vijiko 2 vya chakula. Alafu utaongeza mafuta ya kupikia vijiko 2 vya chakula. Kisha utaendelea kuchanganya. Utachanganya kabisa mpaka uone vinani vyako vimechanganyikana vizuri. Mafuta pamoja na Blue Band yako, siagi yako, vyote vimezama vizuri kwenye mchanganyiko wako. Na kama bado hujatufollow kwenye akaunti zetu za kwenye social media zetu nyingine, unaweza ukatupata Facebook, Instagram kwa jina la BelsFarm Kitchen. Utaona hapo mchanganyiko wako umekaa uko tayari, na hapa nimetumia tu uma kuchanganyia, na anatakiwa uwe mlaini. Siri hapo ni kuwa mlaini. Kisha utaongeza mafuta ya kupikia vijiko 2. Ukishaongeza mafuta ya kupikia vijiko 2, utasambaza mafuta yako kwenye unga wako ili uhakikishe unga wote umepata mafuta, usaidie uweze kutunza ule unyevunyevu, mwisho wa siku mkate wako uweze kuwa mlaini. Utaufunika mkate wako na kuuacha upoe, uumuke kwa dakika 60 au uongezeke mara 2. Kisha kama ukiangalia mkate wako umeshaumuka mara 2, unga wako umeumuka mara 2, utatoa hewa ambayo ilijikusanya wakati wa kuumuka. Utauhamishia mkate wako kwenye kibao na kisha utaanza kutengeneza. Ukiangalia hapo mkate unakuwa unga unakuwa mlaini sana, kwa hiyo nitaongeza unga mkavu kidogo ili kupunguza ule ulaini, ule mvutiko vutiko. Ukiangalia hapo baada ya kuchanganya na unga mkavu kidogo unakuwa afadhali. Kisha utaugawanya katika vidonge 6. Na makato haya ya vidonge hivyo 6 viwe vimelingana. Kwa hiyo utakata vidonge vyako 6, kisha ukishamaliza kukata vidonge vyako 6 utavitengeneza katika viduara viduara vidogo vidogo. Kwa hiyo kwa donge zote 6 utapata viduara 6. Na hapo navisokota tu kwa kirahisi, sio huna haja kuwa professional sana, ni kirahisi tu kuvitengeneza katika viduara simple ili viweze kukusaidia baadaye. Unaona kama hapo vinakuwa bado unga ni mlaini. Baada ya hapa utaufunika unga wako Alafu utasubiri upumue au utasubiri urelax, upumue kwa kama dakika 15. Baada ya dakika 15 utaona utachukua ubao wako mwingine au sehemu yako nyingine ambayo unataka kufanyia kazi. Utachukua donge lako, utanyunyiza unga wako. Kwa sababu unga tayari mwanzoni ulikuwa ni mlaini sana, kwa hiyo itabidi unyunyize unga wako mwingine mkavu kidogo ili kupunguza ule ulaini na kukusaidia vile vile katika kusukuma, usio unashikashika sana kwenye msukumio. Sasa hapo utaanza kusokota kwa kuingiza ndani ili kuweza kutengeneza viduara na kutoa ile hewa ambayo tuliiacha kwa dakika 15. Kwa hiyo kama bado jamani huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza sehemu ya subscribe yenye rangi nyekundu, lakini vile vile kwa kubonyeza kengele ili kupata taarifa kila tunapo posti. Inatusaidia sana jamani kwa channel kukua. Vile vile unaweza kutusaidia channel yetu kukua kwa kulike video hii, kulike video zetu nyingine, lakini vile vile kwa kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki au kwenye social networks zako, na kuacha comment ya ki-emoji, comment yoyote, kutoa mapendekezo yako kwenye sehemu ya comment ili tuweze kujua nini mtazamo wenu, na inatupatia support sana. Ukiona umeshakuwa tayari, umeshasokota vidonge vyako vyote, utachukua sasa kidonge kimoja kimoja na kuanza. Ukiangalia sasa hivi kimeshakuwa kina ukavu fulani. Sio mkavu sana, hapana, ila kina ukavu fulani ambao kinakupa wewe wepesi wa kuweza kusukuma. Kwa hiyo hapo utasukuma kidonge chako mpaka unaona kinakuwa katika hali nzuri. Hapo nimetengeneza kama kisquare, lakini utaanza sasa kukunja, na hakikisha ukisukuma sio chembamba sana, kiwe na unene tu wa size. Utakunja, halafu utaanza kusokota kwa kufunga ili mkate usije ukaachamana. Kwa hiyo hapo utasokota, unaweza ukatumia mkono, unaweza ukatumia kitu chako kingine chochote kile, unaweza ukatumia kisukumio, unaweza ukatumia na kitu ambacho unajisikia wewe katika kusokorotea. Kwa hiyo utasil mkate wako ili usiweze kufunguka wakati unaumuka, wakati wa kuiva. Kwa hiyo utafanya kwa vidonge vyote ambavyo vimebakia, utavisukuma vyote vilivyobakia, kisha utavikunjia kwa ndani na kuvisil ili mkate wako usiachie. Kwa hiyo kama hivyo unakunja kwa ndani, unaweka mpaka nusu au katikati, alafu unamalizia na upande wa pili, unakaa kwa juu yake, kisha unaanza sasa kukunja kwa kusil. Kama unavyoona hivyo, natumia kidole ku press kwa katikati, ku press kwenye ile sehemu ya mkunjio ili mkate usije ukaachamana wakati wa kupika. Kwa hiyo utafanya, ukiangalia ni kitu chepesi sana. Ni chepesi sana, lakini mahitaji yake na yenyewe hayakuwa magumu. Ni mahitaji ambayo yanaweza kupatikana katika kila nyumba, na ni aina ya mkate ambao kila mtu ataufurahia. Una harufu nzuri ya maziwa. Kisha utauweka katika baking tin yako. Baking tin hakikisha hiyo unakuwa umepaka mafuta, lakini umepaka na unga vile vile ili mkate wako usije ukashika. Utaufunika na kuuacha mpaka uongezeke mara mbili au baada ya dakika 60 au lisali moja unakuwa uko tayari. Ukiangalia unga wako umeshavimba vizuri, umeumuka mara mbili, utaupaka maziwa. Na hapa kwenye kupaka maziwa utatumia maziwa ya vuguvugu, yasiyo maziwa ya baridi wala maziwa ya moto, hapana, yawe maziwa ya vuguvugu. Utatumia brush au kama huna brush utatumia hata mkono tu kawaida. Utapaka mkate wako wote, uhakikishe umepaka wote maziwa. Utaubeki kwa dakika 18 mpaka 22, lakini kwa nyuzi joto 180 au 350 za Fahrenheit. Kisha utapaka Blue Band yako au butter ambayo inakuwa imeyeyuka. Wakati mkate umeutoa tu hivi jikoni bado wa moto moto, kwa hiyo ndo utaupaka. Ndio maana ukiangalia Blue Band inazama vizuri. Utachukua kisu chako utapitisha kwa pembeni ili ikusaidie wakati ukiutoa sasa unatoka kwa wepesi. Utatoa mkate wako. Ukandaji wa huu mkate jamani ni mwepesi sana. Ukandaji wake umeona hauhitaji kukanda. Ni kutumia tu, yani kuchanganya tu viungo vyako mpaka uone vimekaa sawa, vimekuwa vimeingia vyote vizuri na vimekuwa laini. Mkate uko tayari. Unaweza ukaweka kwenye reki ili uweze kuendelea kupoa. Ukiangalia, ukikata mkate wako unakuwa ni mlaini sana. Harufu yake jamani, harufu yake ni nzuri mno. Mkate wa maziwa huwa una harufu nzuri sana. Ndani umeiva vizuri, umechambuka, umejaa vizuri. Yaani mkate huu kwa kweli ni mlaini na ni mtamu mno. Ningeshauri tu kila mmoja jamani ambaye amepitia video hii ajaribu kufanya kitu hichi nyumbani hata mara moja moja. Inakuwa sio mbaya. Vivyo unaweza kutusaidia kushare video hii. Kama umeipenda usiache kulike, usisahau kulike, lakini vile vile kusubscribe kama bado hujasubscribe na kubonyeza kikengele ili kila tunapoposti video hii uweze kupata, kila tunapoposti video mpya uweze kupata taarifa. Lakini usisahau vile vile kutuachia ka comment, ka emoji, ka love kwenye sehemu ya comment section. Tunawapenda sana. Na kama bado hujaweza kuangalia video zetu nyingine za mapishi, unaweza ukaangalia mapishi mbalimbali ya mikate, mikate ya aina mbalimbali. Kuna mikate ya chocolate ambao ni wa kutumia chocolate. Unaweza ukabonyeza kwenye kisehemu cha mkate huu unakuonyesha kwa upande wako wa kushoto, ukabonyeza kivideo hicho, ukaweza kuangalia video yote mwanzo mpaka mwisho. Ni mkate mtamu sana jamani, mkate mzuri mno, laini. Na kuna kama hujaona video zetu nyingine za mapishi, unaweza ukapitia kwenye channel yetu kuangalia.